Alisema, na haya ni maneno yake mwenyewe, kwa upande wa elimu, katika miaka 5 ijayo tunaanza utekelezaji kamili wa maboresho ya sera ya elimu inayosisitiza elimu ujuzi. Tutaendelea kuweka mkazo zaidi kwenye masomo ya sayansi na hisabati, yani STEM. Azma yetu ni kuongeza wanasayansi wabobezi katika eneo la sayansi ya data, akili unde, sayansi ya kompyuta na teknolojia za viwanda. Tutatumia mfuko wa Samia Scholarship kusomesha wanasayansi hawa ndani na nje ya nchi. Jambo hili litakwenda sambamba na kukamilisha shule maalum za sekondari za wasichana za sayansi na zile za vipaji za wavulana katika kila mkoa. Ili kuhakikisha mitaala na silabasi zetu zinatekelezwa kikamilifu, tutaunganisha kwa njia ya kidijiti shule za vijijini na mijini ili kubadilishana uzoefu na taarifa. Sasa hii ni moja rais wetu alizungumza pale bungeni. Maboresho ya elimu na utekelezaji wake nitaeleza mwishoni. Hebu twende kwenye hilo alilosema, tutajitahidi kuwekeza zaidi katika sayansi na teknolojia. Na alisisitiza zaidi katika eneo la sayansi na hisabati, lakini alizungumza swala la sayansi ya data, akili unde. Akili unde ni akili iliyoundwa. Hii akili tulionayo imeumbwa. Na sisi sasa hivi kwenye sayansi na teknolojia tunaunda akili, ndio inaitwa akili unde. Wengine walikuwa wanaita akili bandia au akili mnemba, lakini akili unde. Sayansi ya kompyuta na teknolojia za viwanda. Hili rais wetu aliliahidi ndani ya bunge, na alisema ili kufikia azma hii tutasomesha vijana ndani na nje ya nchi katika masuala ya sayansi na hisabati katika maeneo hayo aliyoyataja. Tumefikia wapi? Hii ni ahadi alitoa bungeni. Hakuweka time frame, tunajua hiyo ni katika miaka 5 ijayo. Sasa napenda kuwaambia hata siku 100 hazijaisha. Tayari utekelezaji umeanza katika maeneo yafuatayo. Katika ile azma yake ya kuwapeleka Watanzania kwenda kusoma nje katika masuala ya sayansi na hisabati na teknolojia kwa ujumla, hasa data science, artificial intelligence and allied sciences, utekelezaji wake mpaka sasa hivi ni kama ifuatavyo, na wengine mnajua kwa sababu juzi jana tulikuwa wote Dar es Salaam. Tayari vijana 16 waliofanya vizuri zaidi katika mitihani yao ya kidato cha 6 ambayo matokeo yalitoka mwaka jana mwezi wa 7 tarehe 7, yalitangazwa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Vijana 16 kati ya wale 50 waliofanya vizuri sana wanaondoka kwenda Afrika Kusini, chuo kikuu cha Johannesburg, kwenda kusomea degree ya kwanza, shahada ya kwanza katika masuala ya data science, akili unde na sayansi za namna hiyo. Tuliwaga jana, nadhani wanaondoka kesho. Wanaondoka kesho kwenda Johannesburg. Siku 100 hazijaisha, utekelezaji umeshafanyika. Kwa nini wanapelekwa Johannesburg? Wanapelekwa Johannesburg kwa sababu hiki chuo kina utamaduni mzuri sana wa kufundisha kwanza vizuri sana masomo ya science na engineering na data science, kati ya vyuo bora sana Afrika na katika vyuo vinavyotambulika vizuri sana duniani, lakini vina muunganiko mkubwa sana kati ya taaluma inayotolewa madarasani na shughuli zinazofanywa kwenye makampuni ya teknolojia. Kwa vijana 16 wa Tanzania waliomaliza kidato cha 6 ambao wanaenda kusoma Afrika Kusini, chuo kikuu cha Johannesburg, ambao wamechaguliwa kwa kufanya vizuri tu darasani kwenye tahasusi za sayansi ambazo zina advanced mathematics. Watakapokuwa wanasoma kule, si tu kwamba watapata elimu iliyo bora, watakuwa wanapata fursa ya kufanya kazi na kujifunza kwenye makampuni ya teknolojia yaliyoko pale Johannesburg. Katika wanafunzi hao 16 ni kati ya wanafunzi 50 ambao rais wetu alishaagiza wakati anatoa ahadi. Wakati rais wetu anatoaga ahadi, kuna mambo mengi tayari ameshasema yaanze kufanywa kazi, kwa sababu ahadi zake hazitoi bila kuwa na nia ya kutekeleza. Alishatoa maelekezo kwamba tuanze kujiandaa kupeleka vijana nje kwenda kusoma haya maeneo ya teknolojia ambayo yanaenda kwa kasi sana duniani. Sasa hivi utashangaa ukitumia artificial intelligence sasa hivi unaweza ukachukua kompyuta tu ukaweka, mkaongea, ikatafsiri, nikakaa sehemu nyingine nikasoma mnachoongea. Si mnafahamu hilo eh? Inaweza ikamchukua Profesa Mushi hapa kwa picha yake, alafu ikamfanya anacheza mziki, anacheza bolingo au kwaito, au mimi nikaonekana nacheza kwaito na wakati siwezi kabisa kucheza kwaito.
Kwa akili unde ina mambo hayo, lakini ni muhimu sana katika masuala ya uzalishaji ya kilimo, masuala ya afya, masuala ya ulinzi na usalama, na dunia inaenda kwa kasi sana. Hivi karibuni huenda tukashangazwa jinsi ambavyo baadhi ya kazi zitakuwa hazina umuhimu na kazi mpya zitaibuka zinazohitaji utaalamu katika matumizi ya akili unde. Kwa hiyo rais wetu alikuwa ashaagiza kwamba tuweke kwenye bajeti fedha za kuwapeleka vijana nje. Kwa hiyo wakati anatoa ahadi hii bungeni, alitoa ahadi kwa sababu alishatuagiza sisi, maelekezo kwetu, ahadi kwa Watanzania.